10 mstari wa 13 tu. Wakorintho wa kwanza sura au mlango ni ule wa 10 mstari wa 13 tu. Nao unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha ninyi mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Nikaweka koma. Sikiliza, sio kila jaribu unalopitia ni jaribu la kimungu. Majaribu mengine, Biblia imesema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maanake kuna majaribu yanakuja kwa sababu ya kawaida zetu wanadamu, limesababishwa na sisi wanadamu au limesababishwa na mazingira yanayotuzunguka sisi kama wanadamu. Ukirudi hapo juu utaona ya kwamba wana wa Israeli kama wana wa Israeli wamezungumziwa hapa. Ndio mwisho akasema basi, mstari wa 12 akasema, yeye anayejidhania ya kwamba amesimama na aangalie asije akafanyaje, akaanguka. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hapo juu ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakitembea kutoka katika safari yao ya utumwani Misri wanaelekea Kanaani, walifika hapo katikati wakawa watu wa kunung'unika, walifika hapo katikati wakawa watu wa kulalamika, walifika hapo katikati wakawa watu wa kwanza kusema mabaya juu ya Mungu ambaye alikuwa kiongozi wao. Walifika mahali wakakata tamaa kabisa ya ile safari waliokuwa wanaiendea, wasijue ya kwamba mwanzilishi wa safari yao ni Yesu Kristo mwenyewe, na kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi atawafikisha pale ambapo amewaahidia. Sikiliza, naomba nikwambie, kwa maisha haijalishi kwamba unapitia kitu gani, haijalishi kwamba unapitia hali gani, maana Mungu yeye aliyekuleta duniani kuna vipindi anatamani uvipitie. Unapopitia vipindi hivyo, kuna kitu ambacho anataka kuona ndani yako, na kitu ambacho anataka kuona ndani yako ni subira yako. Kitu ambacho anataka kuona ndani yako ni uvumilivu wako, kwamba sio rahisi kwamba kuna mahali unaenda upite kiwepesi wepesi, upite kiurahisi rahisi, haiwezekani. Kuna mahali pengine utakutana na vikwazo, kuna mahali pengine utakutana na hali ngumu ya kimaisha, lakini haikufikishi mahali ukate tamaa, haikufikishi mahali urudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maanake ni kawaida sana ya mwanadamu yoyote kupata nini? Jaribu. Sasa linapokuwa ni kawaida, wewe jaribu linapokuja kwako unalichukuliaje? Unalibebaje? Utakuta mtu anapita kwenye jaribu ni amekuwa mnyonge na dhaifu, hujawahi kuona. Kumbe hukustahili kuwa mnyonge, wala hukustahili kuwa dhaifu, wala hukustahili kuwa mtu wa kukata tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haikuwa ni mtu wa kukata tamaa, bali ilikuwa ni mtu wa kujitia moyo na kuinuka tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ambaye amekupitisha kwenye hilo jaribu anasema hivi, yeye Mungu ni mwaminifu. Yeye Mungu ni nini? Hapendi mjaribiwe kupita kawaida. Yeye Mungu atafanya na mlango wa kutokea ili muwe na nguvu ya kustahimili. Hawa watu walipokuwa wanapita kwenye vipindi vigumu, saa nyingine walipokuwa wanapita jangwani, mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo jua ni kali, mahali ambapo hawezi kulima chochote kikatokea, walifika mahali wakanung'unika.
Walifika mahali wakalalamika. Lakini kwa sababu gani? Ya ile hali ya ubinadamu uliokuwa ndani yao. Sikiliza, kuna mahali pengine hali ya ubinadamu ndani yako inastahili ife ili hali ya umungu ishike nafasi katikati ya maisha yako. Ndipo utakapomuona Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, kuna saa nyingine hali ya ubinadamu ndani yako inastahili ife, alafu ubebe hali ya Ukristo au hali ya Mungu ndani yako, ndipo utakapoona upenyo. Maanake hali ya kimungu inakusababisha uwe mvumilivu. Haijalishi ya kwamba jaribu unalopitia ni gumu kiasi gani. Sikiliza, mimi unayeniona nimesimama hapa mbele yako, nimevaa na kaunda suti nzuri na nimeoa na mke, ningekupa maisha ambayo nimepitia miaka kadhaa iliyopita, wala usingeweza kustahimili. Kuna wakati nilikuwa napita mimi kabla sijaoa, kuna wakati nilikuwa nakula andazi 2 asubuhi na maharage ya 200 na chai kikombe cha shilingi 50. Alafu tunakutana tena kesho asubuhi kama saa 2 kama leo. Manake umekunywa asubuhi, unakuja kunywa asubuhi nyingine tena kesho. Mchana unapita, usiku unapita, jioni inapita. Tunakutana tena kesho asubuhi. Asubuhi, usiku ukilala unahesabu hiyo, yani hiyo bati mzee unahesabu michirizi yote mpaka inaisha. Maana hakuna usingizi na hakuna usiku mbaya kama usiku wa njaa. Sikiliza, hakuna usiku mbaya kama usiku wa njaa. Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Bwana asifiwe. Hakuna usiku mbaya kama usiku wa njaa. Bora mchana ushinde na njaa usiku ule. Sasa piga mahesabu, umekula asubuhi, unakutana asubuhi, usiku umepita deshi, ukinywa maji mzee unayasikia yanakotua. Lakini asante Yesu kwa kuwa yeye aliniwezesha kustahimili hata katikati ya kipindi hicho ambacho kilikuwa kigumu na kilikuwa kizito. Leo nasimama mbele yenu nahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Usifanye mchezo. Unaniona nimenawiri, usifanye mchezo. Bwana asifiwe. Anasema jaribu halikuwapata nini isipokuwa lililo kawaida ya nini? Ya wanadamu. Sasa hawa wanapopita kwenye majaribu, au wewe unapopita kwenye majaribu, uko kwenye situation gani? Uko kwenye hali gani? Je, umekuwa mtu ambaye umekata tamaa kabisa? Je, ni mtu ambaye huoni tena nuru mbele yako? Je, ni mtu ambaye huoni tena tumaini mbele yako? Hawa walipokuwa wanapita, Biblia imesema haya yameandikwa. Rudi hapo juu utaona anasema haya yameandikwa ili kutuasa sisi au kutujenga sisi ambao tuko katika nyakati hizi za Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati ambapo tuna shuhuda ambazo zinaweza zikatujenga, zinaweza zikatuimarisha. Wakati ule hata ushuhuda alikuwa hamna. Na ndio maana walipokuwa wakipita jangwani, kwa wao kilikuwa ni kipindi kigumu, kilikuwa ni kipindi kizito. Walipokuwa wamekosa maji kwa ajili ya mifugo yao, walikata tamaa. Hivi hebu fikiria wewe mama ambaye leo au jana mume wako hajakupa fedha kwa ajili ya matumizi, umesema nini juu yake? Mama mtoto, umesema nini? Umefika mahali umesema kama kuolewa ndio hivi, si afadhali nisingeolewa. Wewe baba ambaye umefika mahali ukaona mke wako kuna mahali mnapita katika hali ya kutokuelewana, umesema nini juu ya mke wako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama yangu, unapopita katika hali ya mtetereko wa afya, unasema Maisha yako au juu ya Mungu ambaye amekuleta duniani, umesema nini? Unapopita katikati ya hali yoyote ile, sijui unapita kwenye hali gani, je, umesema nini? Hili somo nimeligawanya katika maeneo tofauti tofauti, na kadri Mungu atakavyotupa neema tutakuwa tunaangalia eneo moja baada ya nyingine. Kuna eneo la kwanza, maana yake ni mazingira yanayokuzunguka yanachangia kiwango gani katikati ya maisha yako kukukatisha tamaa. Lakini nikasema tamaa ulionayo ndani yako imechangia kwa kiwango gani kukusababisha ushindwe kushinda majaribu yaliyoko mbele yako. Lakini nikafika mahali nikaandika pointi nyingine ya kwamba hata watu wanaokuzunguka wamechangia kwa kiwango gani kusababisha wewe usishinde majaribu yaliyoko mbele yako. Lakini pointi nyingine iko hapo inasema utu ulionao umechangia kwa kiwango gani kukukatisha tamaa hata kukurudisha nyuma ili ushindwe kushinda majaribu yaliyoko mbele yako. Kwa hiyo tutapitia pointi moja baada ya nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila kwa asubuhi, kwa sababu tunaweka msingi, nataka nikwambie hakuna mwanadamu yoyote ambaye atakaa duniani asipite kwenye jaribu. Hakuna binadamu yoyote atakayekuwa hapa duniani asipite kwenye changamoto. Na ile changamoto inaweza ikachangiwa na mazingira unayopitia, lakini changamoto inaweza ikasababishwa na tamaa ulionayo. Changamoto inaweza ikasababishwa na watu wanaokuzunguka. Changamoto inaweza ikasababishwa na utu ulionao. Hatutaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya wana ya wana
Damu. Damu.
Nikajiuliza hivi, kwa nini Mungu alisema wanadamu? Ukienda kwenye Biblia Mungu anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Akaumba, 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 akasema itoe, izae, ikafanya vikawa vinatokea. Lakini ilipofika kwa mtu hakuumba mwanadamu, aliumba nini? Aliumba nini? Mbona hapa msemi? Aliumba mtu kwa sura yake na kwa mfano, lakini huyu mtu akafika mahali akabadilika akawa kiumbe kinaitwa mwanadamu. Nenda ukasome. Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano akatawala.
wake,
Lakini huyu mtu kutokana na uovu akabadilika akawa mwanadamu. Sasa anasema jaribu halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya nini? Na kawaida ya wanadamu. Maanake siku zote mwanadamu ni mtu wa kupenda kudadisi dadisi, ni mtu wa kupenda kuchokonoa chokonoa, ni mtu asiyeridhika, ni mtu ambaye asiye kubali, lakini ni mtu ambaye anakata tamaa, ni mtu ambaye anatamani kupigana vita wakati wote, lakini ni mtu mwenye wivu. Ni mtu mwenye nini? Ni mtu mwenye nini?
Mwenye wivu.
Na hakuna mtu mbaya kama mtu mwenye wivu. Maanake mtu mwenye wivu huyo ni mchawi. Sijajua kama una wivu. Kwa nini? Yaani mtu mwenye wivu hataki upate. Mambo amevaa ile gauni lako zuri la blue nini dark blue alafu lina maua maua ni zuri. Lakini kuna mtu mwingine anasema wala hujapenda.
Kujenga wewe ukaja ukajenga. Yaani atatamani yani afanye kila linalowezekana hata ushindwe kujenga. Ni mtu mwenye wivu. Ni mtu mwenye nini?
Mwenye wivu.
Yaani mna amani wewe na mume wako. Ataleta chokochoko mpaka yani mfike mahali mmekorofishana. Wivu. Huyu ni mwanadamu na tunaishi nao huko mitaani na tunakaa nao huko, na ndio maana nikasema watu tunaoishi nao. Sasa wiki hii tutashughulika na hivyo vitu. Mwambie jirani yako wiki hii tutashughulika na hivyo vitu. Na kitaeleweka. Mwambie jirani yako kitafanyaje?
Kitaeleweka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbichi na mbivu
Eleweka.
Tukitoka hapa mzee kila mtu anashangilia. Sasa mzee kuna mengine mzee anashangaa. Yakikukuta hata kusalimia kaka. Sikiliza, wengine wakikutana na wewe hata kusalimia. Kwa hiyo hata asipokusalimia wewe mshukuru Mungu, umeshamjua adui yako. Kama huyo ambaye juzi anawaambia wenzake, wewe huyo jamaa mimi nimesikia amenitaja, alikutaja wapi? Nani alikuwepo? Mimi niliyokuwa nakemea sijasikia akikutaja, na bahati mbaya nakufahamu kwa jina, sijasikia akikutaja. Wewe alikutajia wapi? Kumbe wewe ulikuwa kwenye nyumba nyingine, ulikuwa unaulizia nini kinachofanyika huko, na kule wakakuambia kilichokuwa kinafanyika huko. Sasa umekuja na gia zako. Sikiliza, wewe umekuja na gia zako, lakini utatoka salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule nikamwambia wala usihangaike naye, usishughulike naye, kwa sababu huyo ni adui yako. Kwa hiyo ukitambua adui yako wiki hii, wala usihangaike naye, mwachie Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, unawaza nini? Mawazo ulionayo, una mawazo gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unawaza nini? Iko kwenye pointi zangu hapo, utaona. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatembea kwenye hili somo, kuna vitu ambavyo Mungu atakufunulia, alafu utaviona kwa namna na kwa jinsi ambavyo wala usingetegemea. Nikuombe usikose. Nikuombe usikose.
Usikose.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kusema na wewe ambavyo hukutegemea kwamba vingetamkwa kwa ajili yako au vingesemwa kwa ajili yako. Sijui unapita kwenye hali gani. Na kuna vitu vingine katika mazingira ya kwako unaviona ni vya kawaida. Unaviona ni vya nini? Ni vya kawaida, lakini ndani yake ni vitu ambavyo vyenyewe sio vya kawaida. Wewe unaishi navyo kama vitu vya kawaida, lakini sio vitu vya kawaida. Na saa nyingine inawezekana kuna vingine ulianza kuviogopa, lakini kumbe hukustahili kuviogopa, ulistahili uvione, alafu mwachie Kristo apambane hiyo vita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na atapigana. Na hata juzi nilikuwa nawaambia watu fulani, kuna siku nilikuwa nahubiri hapo, ile siku ya mwisho nilipokuja hapo, nikasema juu ya upinzani ambao nilikutana nao siku fulani nilipoenda kwenye huduma fulani.
Vigana.
Kuna watu walifanya kabisa, wakaleta maji ya kichawi wakaweka hapo mbele kwenye meza kama hiyo, tumekaa iko hapo, wakaweka. Lakini Mungu hakuniruhusu kunywa yale maji. Lakini kesho yake nikawaambia, tulikuwa tunafanya maombi ya kuombea ardhi. Nikawaambia watu mliofanya, ilikuwa siku ya Alhamisi, lengo ni kwamba mimi nishindwe kufanya ile huduma nikinywa yale maji, na sikunywa yale maji mpaka jioni, naenda kupumzika, yanaletwa, pokea maji. Nikamwambia hapana, hebu kunywa na wewe upate upako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo Mungu alifanya kwenye ile huduma havikuwa vya kawaida. Lakini wale waliokuwa wamefanya, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7, waliokuwa wamefanya vile, mwezi wa 12 nilienda, walishindwa hata kuja kunitizama uso hivi. Leo kuna mmoja anapita kwenye pigo mpaka mimi mwenyewe nimeliogopa. Usifanye mchezo. Amejifungua juzi mwezi wa 3 juzi. Leo kama sijakosea ni wiki ya pili au ya tatu. Amejifungua katoto ka kike. Lakini akikanyonyesha kanaota maziwa na yanatoka maziwa. Akikanyonyesha kanaota maziwa na yanatoka maziwa. Akiacha akatoki maziwa.
Maziwa. Madaktari wamemshauri asikanyonyeshe. Sasa yeye anakonda kila saa, anakonda kila dakika, anakonda. Sasa wenzake wakamwambia, mtafute mtumishi. Ananitafutaje? Alikuwa kwenye kundi la kupambana kuhakikisha kwamba mimi huduma yangu haifanikiwi. Anaanzaje? Na mimi niko wazi aje, akili nitamwombea Mungu ataondoa hiyo hali. Bwana asifiwe. Nenda ukawaulize wakina Kora na Dathani, nenda ukasome kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 16, utaona kuna mtu mmoja Kora na wenzake walijaribu kuangalia mazingira, wakaona hii ni opportunity kwetu. Haiwezekani Mungu awe anasema na Musa tu na Haruni, hata sisi anaweza akatutumia katika huduma. Sikiliza, usitamani huduma ya mtu mwingine. Kama Mungu ameweka huduma ndani yako, mtukuze Mungu kwa ajili ya hiyo huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakawa wanalalamika, wanamnung'unikia Musa na Haruni, wanajaribu kupinga watu wasiwafuate, wasiwasikilize. Sikiliza, Mungu alimwambia Musa, sikiliza, usipambane nao watu, achana nao, waambie kila mtu aweke chetezo chake moto, nao waje na ubani mbele za Bwana. Alafu watakapokuja mbele za Bwana, wao usiache kumwambia Mungu kwa ajili yao, lakini sema Mungu neno, sema na Mungu neno, ili Mungu afanye kitu na wao watu wote waone ya kwamba Mungu anakutumia wewe kama Musa, na wao wako kwa niaba yao, wala sio kwa niaba ya Mungu. Bwana asifiwe. Walipokuja, angalia, Musa akaenda mbele za Mungu. Wao na vyetezo vyao wamekuja navyo, wako walipokwenda, mzee, angalia, ardhi ikafunuka ikawameza wote, wakafunikwa na ardhi. Alafu Musa akawaambia Haruni, sikiliza, nendeni mkatoe vile vyetezo pale kwenye zile madhabahu za Bwana, ondoeni, ondoeni. Sikiliza, usiogope watu wanaopambana na wewe. Hawapambani na wewe, wanapambana na Kristo. Ndio maana nakwambia nguvu ya kutusaidia kushinda majaribu yaliyoko mbele yetu. Bwana asifiwe. Iko nguvu, na hiyo nguvu haitokani na mwanadamu awaye yote. Hiyo nguvu haitokani na mtu yoyote. Daudi akasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, sana huonekanao tele wakati wa mateso. Zaburi ya 100, Zaburi ya 46 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema hata kama imefika mahali nchi ikatetemeka, milima ikainuka moyoni mwa bahari kwa kiburi chake, uko mji ambao waufurahisha moyo wa Bwana, na huo mji Bwana atausaidia asubuhi na mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni kimbilio. Kwenye shida ni kimbilio, kwenye taabu. Sijui unapitia nini, lakini nasema wiki hii ni wiki ya kutusaidia kushinda kila jaribu lililoko mbele yetu.
Amen.
Iko nguvu, iko nguvu kwenye hii madhabahu ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Natamani tutakapokuwa tunaenda nyumbani turudi mapema, tuende tukaandae ubwabwa wetu, tule pilau, tule ugali, tule nini. Wale tutakao kula kiburu kama sisi Wachaga tunaokula kiburu, wanaokula pure wale wapare Aje ambere tukale pure na kishumba, yani tule tushibe, alafu baadaye tukutane hapa tuje tukichimbue. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wana amani? Wangapi wana amani? Nataka nikwambie, hakuna jaribu lolote ambalo litakuja mbele yako ukaliogopa. Kuanzia wiki hii mpaka hii wiki ikiisha, hutaogopa jaribu lolote. Hutaogopa jaribu Hutaogopa jaribu Hutaogopa jaribu Mwambie jirani yako, kuanzia wiki hii mpaka ikiisha, wewe si mtu wa kuogopa tena jaribu, wala hakuna atakayekutisha, wala hakuna atakayekuogopesha.
Lolote. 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 Mpaka wewe sio mtu wa wala hakuna Wala hakuna atakaye kuogopa.
Kaka, habari yako? Wewe ni Mchaga wapi? Wewe ni kabila gani? Mgega. Mgega. Kabisa. Habari za wana? Eh? Habari ya watoto? Kikinga tunasema wako nielewe.
Mimi nimeoa Mkinga kabisa, mke wangu ni Mkinga, dada mmoja mfupi hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekutana na shemeji yangu, kwa hiyo lazima nifurahi. Shemeji, karibu. Karibu nyumbani. Kule kwetu tunasema ukisema asante mwale misiso. Hiyo lugha ni ya kwetu, wewe mwingine achana na hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka na wewe jifunze. Haleluya.
Amen.
Na wale wengine wanasema ndaga, ndaga, ndaga fijo, ndaga na lori. Tupo. Kwa hiyo kuna lugha nyingi za kumtukuza na kumhimidi Mungu. Simama kwa miguu yako. Kuna mtu mwingine anatamani niendelee kuhubiri, naweza kwenda kuendelea kuhubiri, lakini ifike kwamba kwa dakika tulizonazo na mambo yaliyoko mbele yetu, tuna ile harambee ya dayosisi na mambo mengine, tunaweza tukamshukuru Mungu, alafu baadaye jioni tukakutana na neema ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya Mungu atubariki.